Imtihanul Qur'an, kule kuidhalilisha Qur'ani kunaanzia kwa Waislamu wenyewe. Lakini mimi niwaulize kitu kimoja ambayo pia ni uhalisia, manake lazima tuambizane. Huyu mzazi anayesema mwanaye anasoma dini aje kuwa nani? Mimi mara nyingi kule kwa wale vijana wetu tunaowasomesha huko Thanawi, Mutawasit, huwa mimi nawapa majibu, kwa sababu maswali hayo maskini wanakutana nayo kwenye jamii, yanawakatisha tamaa, wananyongeka. Lakini ndio hao hao tunaoletewa maombi, Sheikh, tunataka utuletee ustadhi, tunahitaji ustadhi. Katika hali hiyo mimi huwa nawauliza, kwani nyinyi mmejipangaje? Mnamtaka ustadhi, mmejipangaje? Sasa mshahara wake tunao mshahara 100,000. Natajwa 100,000 kama milioni 1, 100,000. Halafu na chumba kipo chumba, sio nyumba. Ustadhi apewi nyumba, anapewa chumba. Pewa 100,000 na chumba. Sikiliza sasa yatakayofuata hapo. Kwa hiyo 100,000 na chumba alichopewa. Anayekuja kuwa ndiye mwalimu wa kuwafundisha watoto wao lengo la kuumbwa kwao ili wafanye ibada, lakini huyu huyu asimamie swala zao, ndio awaswalishe. Huyu huyu asimamie Ijumaa zao. Huyu huyu aje kuwa ndiye mwenye kuzika maiti wao. Huyu huyu aje ndiyo mwenye kuwaunganisha katika ndoa zao. Mshahara wake ni 100,000, stahiki yake ni chumba kimoja na mabango juu yake. Alafu tunasema tunapenda Uislamu, sisi ni Waislamu, tuna uchungu na dini. Haya maneno yanauma, lakini lazima tuyaseme na ndio ukweli. Tufike pahala tubadilike. Hivi mwalimu wa madrasa akilipwa 500,000 ni dhambi? Ha? Au labda pengine niambieni, kuna soko la walimu wa madrasa, wakienda kule wanakinga kapu wanapewa. Kuna hospitali za walimu wa madrasa, akifika tu mimi ni mwalimu wa madrasa anatibiwa bure. Yapo hayo kwenye jamii yetu. Wanaishi kama tunavyoishi sisi, wana mahitaji kama ya kwetu, alafu sisi hawa hawa ndio wa kwanza mashehe kwa vibombo bwana. Tumeyatengeneza wenyewe maisha haya. Au mwingine utamsikia mashehe hawafanyi kazi, kazi yao kuombaomba. Wakienda kwenye kazi wameacha kusomesha, siku hizi wanafanya kazi. Sasa mbona hatuelewi? Inakuwa zile habari za punda. Bwana mmoja aliondoka na mwanae, alafu wako na punda. Sikilizeni mfano huu. Wakitembea njiani, walikuwa huyu bwana na mwanae wamempanda punda. Njiani wakakutana na kundi la watu, watu siku hizi hawana huruma, watu wawili wamempanda mnyama mmoja. Do, kaonekana sisi tumekosea eh. Baba akashuka, mtoto akabaki amepanda. Wakenda mbele wakakutana na watu wengine, watoto wa siku hizi bwana hawana adabu, angalia mtoto amepanda, baba anatembea. Mtoto akashuka, baba akapanda. Mbele angalia wazazi siku hizi huruma hakuna kabisa, zimeisha. Baba amepanda, kitoto kidogo maskini kinapata tabu. Baba akashuka na punda anatembea na wao wanatembea mbele, angalia wajinga hao, wana mnyama hawanufaiki naye. Ndio haya tuliona.